Ni mbaya sana kuishi kwenye maisha yako kutegemea mafuta. Ni mbaya sana kuliko unavyofikiri. Ni mbaya sana. Sasa hivi kuna chumvi. Mimi nimeshangaa, nashangaa. Na dunia ya sasa hivi kwa habari ya utandawazi ndo kabisa. Ukiingia kwenye mitandao utakutana mtumishi mwingine, yeye kazi yake anaelekeza tu watu watumie chumvi na kioo na mafuta. Sijui ni ajabu.
Bado kuna Ushindi TV. Ignite your faith. Change the world.
Ya binti yangu akaniambia kuna mgeni. Nilikuwa ndani. Nikawa nimetoka nje nimekaa. Akaja mdada mmoja na mkoba wake mkubwa tu, amebeba mkoba. Akasema, hapa ndio mnaombeaga? Nikamwambia ndio, lakini sasa hivi muda wa nanili wa kazi kule kanisani sasa hivi wachungaji wameondoka. Nilimwambia vile. Kwa sababu nimeambiwa kuna nabii. Sasa nafikiri alipokuja hapa kanisani hapa juu akawauliza kwamba nabii yuko wapi, wakamwelekeza akaja nyumbani. Akasema mimi nataka niombewe. Nikamwambia sio rahisi sasa hivi kuwapata wachungaji, wameondoka. Mimi sikutaka kujiweka kimbelembele. Akasema nimeelekezwa na mama mmoja, lakini amenipa na hela, mafuta na chumvi. Hii vipo? Nilishangaa, nikashtuka. Nikamwambia hapana, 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 sisi hatutumiagi mafuta na chumvi. Nilishangaa, ndipo nikagundua watu fikra zao zimepofushwa kuliko unavyofikiri. Kinanishangaza sana kitu kimoja. Unajua watu wengi sasa hivi hawana muda wa kuomba, hawana mpango wa kuomba. Na ndio maana ukitaka kujua hawana muda wa kuomba, na ndio maana shetani amewanyanyulia kitu kimoja ambacho wajisahau kabisa. Na ninakwambia ukweli, wokovu sahihi duniani unaenda unapotea, na misingi sahihi ya kimungu duniani inaenda inapotea. Na ndio maana sasa hivi kuna hiki kitu, kila anayenyanyuka kuwa mtumishi wa Mungu ana namna ya kuwafanya watu wasiombe. Ni wachache sana ambao wanajaribu kuwaelekeza watu waombe. Ni wachache sana wakae kwenye misingi ya Biblia kwa dunia ya sasa hivi, kwa sababu shetani amepofusha fikra zetu. Tumekuwa ni watu wenye kutazama. Jana nilizungumza nikasema watu wengi imani zao sasa hivi ziko kwa kuona sana, yani kuona kitu ndio mtu anaishi kwa kutazama kitu kinachoonekana. Kwa hiyo hata imani yetu kwa sasa hivi imeshikiliwa na vitu vinavyoonekana. Na ndio maana adui akapiga fikra zetu. Tatizo sio kusikia neno la Mungu linasema nini kwenye maisha yako, na tatizo sio kusikia Mungu amekusudia nini kwenye maisha yako. Kumbe nimegundua siri moja ya kwamba unaposikia Mungu labda amesema wewe ni mtu fulani, labda Mungu amezungumza, amekupa taarifa kwamba unapaswa, kuna kitu fulani utakuja kukipata muda fulani, haina maana ya kwamba sasa ukae na kutulia. Kwa lugha nyingine, kumbe ndiyo umepewa jukumu, maana yake ung'ang'anie kuomba mpaka litokee. Kwa nini ninasema hivyo? Ni mfano bora kabisa kwa yule mwanamke Hana, Ana, sio Hana, Ana, ambaye alikuwa akidumu. Biblia inasema alikaa kwa miaka 40 akiomba usiku na mchana hekaluni, akiombea wokovu wa Waisraeli kwa habari ya kuzaliwa kwa Kristo Yesu. Na ndio maana siku alipotokea alikuja kama watoto wengine, ilikuwa ni ngumu sana kujua. Na Biblia yangu inaniambia kwamba mara baada ya kuingia hekaluni ni watu wawili tu waliotambua. Ni wale waliokuwa wanajua kusudi la Mungu na walikuwa wanadumu kuziombea hizo nyakati. Na ndio maana Simeoni pekee ndiye alijua kwamba huyu ni Masihi wa Bwana. Kwa nini hao wengine hawakujua? Na hakuwa kuhani peke yake. Ni kwa sababu yeye alikuwa akidumu kuombea kwa habari ya ahadi hiyo. Na Ana pia naye akamshukuru Mungu, akamtukuza Mungu kwa kuwa alikuwa akiingojea siku zote za maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unagundua kila jambo ni muhimu sana kuombea nyakati za siku za mwisho. Watu wengi, nilitolea mfano nikasema watu wengi wamekuwa na maisha ya kutokutimia ahadi ambayo Mungu amekusudia vitokee kwenye maisha yao. Ni kwa sababu hawadumu kuviombea. Inawezekana uliposikia basi ukatulia ukasubiri Mungu atafanya. Ni kweli kabisa Mungu atafanya, lakini ni muhimu sana kuomba. Wana wa Israeli, Mungu alimwahidi baba yao ya kwamba watakaa miaka 400. Lakini kwa sababu walifika kule wakalizika na mateso, wakaona kila kitu ni kawaida, hawakuwa wanaomba kabisa. Biblia inasema ya kwamba ilipita miaka 430. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa lugha nyingine ile miaka kwa lugha nyingine kumbe niseme hivi, na ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Isaya sura ya 43, Biblia inasema kwamba mnikumbushe, njoo tuhojiane, unikumbushe upate kupewa haki yako. Unakumbusha nini? Unakumbusha kitu unachokijua. Na ndio maana hata Yesu mwenyewe pamoja na kwamba alizaliwa, anajua yeye ni nani, alikuja duniani kama Mungu kamili, Biblia inamuita. Lakini kwa nini hakufanya kitu chochote bila kuomba? Ni kwa nini alikuwa anapata muda wa kuomba? Ni kwa nini? Maana yake alikuwa anajaribu kutengeneza au kuondoa kila kikwazo ambacho kiko mbele ya wakati ambao mambo yake yanatakiwa kutendeka. Maana yake alikuwa anajaribu kupambana ili kila kitu kilivyokusudiwa kifanikiwe. Naweza nikasema kwamba maombi pekee ndiyo yenye nguvu ya kuondoa vizuizi na vya aina yoyote ya kushambulia au kitu chochote chenye kusababisha kukuzuia kwamba mambo yako yasiende kama yanavyotakiwa. Ni maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua mimi ambacho kinanishangaza sana kwa kanisa la sasa, kinanishangaza sana kitu kimoja. Unajua watu wengi sasa hivi hawana muda wa kuomba, hawana mpango wa kuomba. Na ndio maana ukitaka kujua hawana muda wa kuomba, na ndio maana shetani amewanyanyulia kitu kimoja ambacho wajisahau kabisa. Na ninakwambia ukweli, wokovu sahihi duniani unaenda unapotea, na misingi sahihi ya kimungu duniani inaenda inapotea. Na ndio maana sasa hivi kuna hiki kitu, kila anayenyanyuka kuwa mtumishi wa Mungu ana namna ya kuwafanya watu wasiombe. Ni wachache sana ambao wanajaribu kuwaelekeza watu waombe. Ni wachache sana wakae kwenye misingi ya Biblia kwa dunia ya sasa hivi, kwa sababu shetani amepofusha fikra zetu. Tumekuwa ni watu wenye kutazama. Jana nilizungumza nikasema watu wengi imani zao sasa hivi ziko kwa kuona sana, yani kuona kitu ndio mtu anaishi kwa kutazama kitu kinachoonekana. Kwa hiyo hata imani yetu kwa sasa hivi imeshikiliwa na vitu vinavyoonekana. Na ndio maana adui akapiga fikra zetu, akaenda akachukua andiko fulani kwenye Biblia, halafu akalifanya kama ndio nguvu ya kila kitu kwa mtu aaminie. Kwa mfano, ni mbaya sana kuishi kwenye maisha yako kutegemea mafuta. Ni mbaya sana kuliko unavyofikiri. Ni mbaya sana. Sasa hivi kuna chumvi. Mimi nimeshangaa, nashangaa. Na dunia ya sasa hivi kwa habari ya utandawazi ndo kabisa. Ukiingia kwenye mitandao utakutana mtumishi mwingine, yeye kazi yake anaelekeza tu watu watumie chumvi na kioo na mafuta. Sijui ni ajabu. Juzi Jumapili nilikuwa nimekaa nyumbani. Mara akaja binti yangu akaniambia kuna mgeni. Nilikuwa ndani. Nikawa nimetoka nje nimekaa. Akaja mdada mmoja na mkoba wake mkubwa tu, amebeba mkoba. Akasema, hapa ndio mnaombeaga? Nikamwambia ndio, lakini sasa hivi muda wa nanili wa kazi kule kanisani sasa hivi wachungaji wameondoka. Nilimwambia vile. Kwa sababu nimeambiwa kuna nabii. Sasa nafikiri alipokuja hapa kanisani hapa juu akawauliza kwamba nabii yuko wapi, wakamwelekeza akaja nyumbani. Akasema mimi nataka niombewe. Nikamwambia sio rahisi sasa hivi kuwapata wachungaji, wameondoka. Mimi sikutaka kujiweka kimbelembele. Akasema nimeelekezwa na mama mmoja, lakini amenipa na hela, mafuta na chumvi. Hii vipo.
Nilishangaa, nikashtuka, nikajifanya sijashtuka. Nikamwambia hapana, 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 sisi hatutumiagi mafuta na chumvi. Nilishangaa, ndipo nikagundua watu fikra zao zimepofushwa kuliko unavyofikiri. Mtu anatafuta 10,000 akanunue mafuta na chumvi ili asipa. Mtu wa namna ile, mbingu sio sehemu ya maisha yake, kwa sababu hana muda wa kujipambanua, kutubu, hana. Ametoka kutenda dhambi, anachukua mafuta kayanunua 10,000 yake anatumia. Mimi siku moja nilikuwa mahali fulani, nilikuwa nimepanda daladala. Nisikilize vizuri, nilikuwa nimepanda daladala, nilikuwa natokea mahali fulani Nzuguni, kwa nimepanda daladala, halafu nyuma yangu kukawa wanawake hawa, wadada hawa wawili, wakawa wanaulizana, wewe vipi mafuta ya no, Mungu anisamehe, sitaki kusema watumishi. Sisemagi watumishi, sijaagizwa hivi. Hivi ulienda kuchukua mafuta mahali fulani, mafuta ya fulani, ni mtumishi fulani anatumia mafuta, nafikiri inaeleweka. Akasema nilienda kuchukua kiboko yale mafuta. Yule mwanaume mme, yule dada analia kila siku, nakwambia nilivyopaka. Hey, wa baba wanaleta hela, halafu yule mme wa mtu fulani analia kila siku yale mafuta kiboko. Hebu nikuambie ni nini hiyo jamani? Kweli ni kanisa la Mungu kweli hilo? Lakini nikagundua ni kwa sababu watu tumeshindwa kufuatilia Biblia inasema nini. Tumechukua kisehemu kimoja tukaanza kuvitumia kwa namna fulani, ni adui ameingia. Na nimegundua, nisikilize nikwambie, kwenye Biblia niwaambie na nakuwapa tahadhari sana watu wote mnaonitazama na kunisikiliza, hakuna huduma mbaya kwa sasa inatenda kazi kuliko kawaida kama huduma hizi mbili zimetajwa kwenye Biblia. Hakuna mchungaji wa uongo kwenye Biblia, si ndio? Yesu mwenyewe alisema watatokea manabii wa uongo. Petro anasema watatokea walimu wa uongo. Na hata Paulo alisema hizi huduma mbili ndizo zinatesa kanisa kwa sasa hivi sana. Jana kuna grupu moja nikashangaa, mtumishi mmoja ameleta ufunuo kwamba Yesu ni malaika, yaani malaika ndiyo Yesu. Sio, unaelewa? Mimi nikashangaa, na ndipo nikakumbuka kwamba kumbe kuna walimu wa uongo na manabii wa uongo. Biblia jamani haijamtaja mwinjilisti wa uongo, ingawa labda wapo, sijui. Biblia haijamtaja mchungaji wa uongo, ingawa makuhani walioasi wapo. Kwa hiyo huduma hizi mbili zilitabiliwa nyakati hizi, na ndizo zinatesa kanisa, zinapeleka watu jehanamu. Ni rahisi sana. Sikiliza, unabii sio mimi kukuona hapa nikajua matatizo yako ndo unabii. Hapana, hata Balaam mchawi aliiona nyota ya Yesu. Tuseme alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Alikuwa ni mtumishi wa Mungu Balaam mchawi. Watu wengi eti wewe namuita mtu hapa, na imekuwa mbinu, watu wasivyo wamefungwa ufahamu. Nakwambia hivi, Yesu Kristo yuko karibu kurudi, na maisha ya watu wengi, kalenda za watu wengi zimekamatwa kuliko kawaida, na hawana mpango wa kuomba. Wanachojua ni kununua mafuta, kununua chumvi, na anaenda mtu anayatumia. Hebu niulize, mafuta hayo uliyoyanunua kwenye madhabahu ambayo inataja jina la Yesu, halafu ukayapaka kumkamata mme wa mtu, ukaanza kula pesa zake, watoto wake wanashindwa kusoma. Hiyo maza, hebu niulize jamani, hivi unajua kuna vitu vingine jamani, tuamkeni jamani, tuamkeni. Kwani tusipambane kujiombea wenyewe? Biblia inasema Yesu Kristo wakati anakata roho akasema imekwisha. Biblia inasema hekalu, pazia la hekalu likapasuka, patakatifu pa patakatifu pakawa wazi, kila kitu kikawa wazi. Na ndio maana Biblia inasema damu ya Yesu imetupa kibali kukiendea kiti cha rehema. Ni damu ya Yesu. Na ndio maana Biblia inasema tuombe kwa jina la Yesu. Hakuna jina jingine. Lakini sasa hivi Watu wako tayari, yani watu wako tayari kwenda jehanamu. Anajua kabisa, anajua kabisa hiki sio, lakini bado ameng'ang'ania. Hivi kweli unaufahamu? Eti kwa sababu labda una kaugonjwa fulani au kwa sababu tu unapenda pesa. Hebu nikuulize swali. Kweli Yesu anapoendelea kuchelewa, kuna uwezekano hata asikute watu? Kuna uwezekano asikute watu, kwa sababu watu hawataki kuomba. Watu wako bize na mambo yanayoonekana. Kumbuka ufunuo wa mwaka jana aliponiambia, niliona kila kitu kimekuwa rahisi. Kama ingekuwa kuambiwa mambo yako ndio kuiona mbingu, mbona watu wote wangeenda mbinguni? Na sasa hivi adui amejificha kwenye hicho, amejificha kwenye hicho kabisa, amejificha kwenye hicho. Nikimsimamisha hapa Miriam nakwambia wewe sasa hivi unawaza hivi na hivi. Nabii anaweza kuona hayo yote yote. Kwa nabii jamani, kwa nabii ni kama kioo. Akikutazama hivi anaona kila kitu, anaweza kukuelezea mpaka ulivyoumbwa. Huyo ndo nabii. Lakini tatizo sasa, tutajuaje watumishi wa Mungu kama huyu ni nabii wa Mungu na nabii wa shetani? Tutajuaje? Hii huduma imeshaingiliwa, imeingiliwa tayari. Tutajuaje basi? Tutafanyeje tupate kupona? Maana yake ni nini? Mimi nawasihi tujifundishe kujisimamia wenyewe. Yesu Kristo hata wewe anaweza kukusikia mahali ulipo. Na ndio maana tangu huu mwaka umeanza nimekuwa nikiongoza maombi. Mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa pili niliongoza maombi ya siku 40. Mimi ninakuongoza wewe, sio lazima nikuombee. Na kuongoza. Unaponiona hapa ninakuongoza, fanya hivi, fanya hivi, na wewe tia akilini. Kesho jipambanie, usidanganywe, utaenda jehanamu. Utaenda jehanamu. Halafu mimi siku moja Bwana aliniambia, aliniletea mzani akaniambia nipime miaka ninayotaka kuishi au ninayo ambayo nimehesabiwa. Akaniambia hivi, hata kama utaishi kati ya umilele na miaka 200, sawa? Sasa umeishi miaka 200 duniani, si ndio? Kati ya miaka 200 na milele, kipi ambacho natakiwa uzingatie sana? Ni kipi? Atakiwa nizingatie ule umilele. Japo watu wengi wanasema Bwana ni propaganda. Sikiliza, jehanamu ipo, kuzimu ipo na mbingu ipo. Ukatae usikatae, ukiwa tu umezaliwa, ikiwa tu umezaliwa, sharti hizi njia huwezi kuzikwepa, huwezi kukwepa. Yaani ni lazima mojawapo utaipata. Yaani madam tu umevaa huu mwili, lazima hizi njia mbili. Sasa ni wewe mwenyewe kuchagua. Dunia ya sasa hivi uharibifu ni mwingi sana, na imani za watu wengi zimekwisha kuuawa. Tunapoendelea kuombea kukataa kalenda za kichawi, ni vizuri pia tukatae na kalenda za shetani ambazo ameshatupandia sisi bila kujua. Na ninakushauri tu, sikiliza. Siku zile Bwana aliponichukua akanipeleka kule kuzimu, ukifuatilia ushuhuda wa malango 7 ya kuzimu, niliona hivi: yeyote aliyefanya patano na Kristo akakuwekea mkono, niliona ndani yake kunatoka nguvu ya kuua roho ya kumcha Mungu. Yaani ile hofu ya kumcha Mungu ndio inauawa. Kwa hiyo na nyinyi wengi wenu mnaotumia mafuta, ndiyo maana kiu ya kumtaka Mungu wa kweli haipo, imeshauawa. Dhamiri yako imeshauawa, iko chini ya mateka. Sasa kama iko chini ya mateka, kiukweli ni kwamba utasikia tunapiga kelele hiki ni dhambi, hautaelewa. Inaingia hapa inatokea huku, kwa sababu tayari ulishaunganishwa kwenye agano la kutokwenda mbinguni, umeshakataliwa. Kwa hiyo ni afadhali wewe unayenisikia ubadilike. Leo tunapoomba kukataa kalenda za kichawi, kataa na hizo kalenda za mashetani ambao wanajiita manabii, manabii wa Baali wale. Jitenganishe na hayo mafuta uliowahi kupakwa, uliowahi kuyatumia.
Uliunganishwa na nafsi ya uasi ndani yako. Na ndio maana inawezekana kweli umeshtuka, lakini kama hujalivunja hilo agano litaendelea kukufuatilia na kukushikilia. Na mwisho wa siku utashangaa mambo yanayokusonga ni ya shetani. Utagundua hata ndoto zako zinaanza kuwa ni za ajabu. Unaanza kushirikishwa uovu kwenye ndoto. Kuna watu duniani sio wazinifu, lakini usiku wanazini kuliko kawaida. Hey, wanazini sana. Na wakati huku kikawaida sio wazinifu. Sio wazinifu. Kumbe wale watu walishaunganishwa na agano la kahaba, la makahaba. Kwa hiyo kuna roho inayowatumikisha. Lakini ni kwa sababu gani? Watu ni uzembe na uvivu wa kuomba. Haleluya. Jana nilizungumza kwamba ni maombi pekee yanayoweza kukutoa popote ulipokamatwa na popote uliposhikiliwa. Haijalishi kwamba umeshikiliwa na kuzimu yenyewe. Mungu anaweza kunyosha mkono akakutoa kabisa kuzimu na ukatoka, ukaokoka, ukaanza kuishi maisha yako. Hivyo Bwana Yesu asifiwe. Leo najaribu kuelezea njia ambazo adui anazitumia ambazo zimepakwa rangi. Hii njia ninayoielezea ni njia iliyopakwa rangi, lakini ni uchawi kama uchawi mwingine. Uchawi kama uchawi mwingine. Na watu wakishafika tu kaambiwa, na ndio maana mimi huwa sipendi sana mambo ya kutabiriana. Sipendi kabisa. Kwa sababu kama ni uganga, hata kwa waganga kule watu wanatabiriwa kabisa. Mimi mpaka Mungu aniambie ndo naweza nikakwambia kabisa, kwa sababu haina maana. Nimegundua mashetani yenyewe yanayafaa, yanafanya, na watu wanakimbia hivi na wametekwa wengi. Haleluya. Mimi ninatamani kwamba kila mmoja anayenisikiliza na kila mmoja anayefuatilia injili ambayo Bwana amenipa airithi mbingu. Hiyo ndiyo kiu yangu kubwa kuliko kitu chochote. Kuliko kitu chochote. Ndiyo, unaweza kweli ukafunguliwa, ulikuwa na tatizo ukafunguliwa kabisa, lakini hatima yako ni nini? Mara baada ya kumaliza hii safari unaenda wapi? Kwa sababu ni lazima utamaliza hii safari. Yaani ni lazima, sio ombi. Uwe unataka au hutaki, hiyo safari utaimaliza. Kama sio leo utamaliza uzeeni. Utaenda wapi? Utaenda wapi? Nikupumbaze kwa sababu tu nimekutabiria utaenda kupata gari na kweli ukapata gari. Ni kweli. Halafu baada ya hapo unaenda wapi? Mimi najua siri na mateso ya kuzimu, najua. Na ndio maana naongea kwa uchungu sana ninapogusa hili eneo. Kwa hiyo watu wengi kalenda zao zimeshikiliwa kupitia hawa manabii wa uongo, kupitia mafuta, kupitia hizo chumvi mnazoziangalia. Mwingine ameng'ang'ana tu, yeye anafundisha kwa habari ya kioo. Sikiliza, ni kweli ni vitu vya kiroho, lakini vimepitia upande wa pili. Vimepitia upande wa pili. Eti uoge maji ya kioo. Ni kweli ni vitu vya kiroho. Ndiyo, kwani ukiweka kioo chako hapa si unajiona? Si unajiona? Kwa hiyo maana yako unaweza ukavuta taswira yoyote kwenye kioo. Ni kweli, lakini vimetokana na nani? Biblia gani inayosema tutumie kioo kurudisha nyota? Biblia gani? Halafu Wakristo muombaji kabisa papa papa. Na ndio maana watu wengi wameshikiliwa na hii dunia. Hata utawaambia jamani, usifanye hiki, usifanye hiki na hiki ni dhambi, anakwambia hapana, kwa sababu fikira zao zimepofushwa. Na ndio maana sio rahisi kuelewa. Sasa wote sasa tukalie kukanyaga mafuta, wote tupake mafuta, wote dunia nzima tupake mafuta, si ndio? Yesu atakuta nani hii dunia jamani? Lakini naamini walio kwake wapo, walioshtuka mapema naamini wapo. Mungu atawatunza na kuwafanya pia wazae matunda. Tunapoendelea, ninaposema hivyo ninamaanisha kwamba hizi nyakati zilitabiriwa. Na ndio maana ni muhimu sana kuuombea wakati wako ujao, kwa sababu maisha yako yote yako katika ramani ya mikono ya Mungu.
Maisha yako tangu kabla hujazaliwa. Mungu aliposema na tufanye mtu kwa mfano wetu, akafanya hivi na hivi, alitamka neno. Maana yake ni nini? Ulitengenezeka mchoro wa maisha yako, unakuja kufanya nini? Adamu kabla ya kuumbwa aliumbwa katika neno. Na mimi kabla ya kuzaliwa nilitamkwa katika neno. Kwa hiyo kama nilitamkwa katika neno, ipo ramani yangu ambayo natakiwa nikanyage humo. Sasa adui anachokifanya, kwa sababu hatuombi, anaondoa, anakuondoa kwenye ramani yako. Sikiliza nikwambie, sio kila mtu ambaye hajafanikiwa duniani alikusudiwa kutokufanikiwa. Kuna wengine walikuwa ni mabilionea duniani, lakini adui alichungulia mapema, akawapindishia njia, akawaweka pembeni. Wako mapolini, wanatembea mapolini tu, wanakutana na miiba. Mara leo umefukuzwa na chui, kesho nakutana na simba, kesho nakutana na mto, kesho nakutana na shimo, kesho nakutana na mlima. Utafika saa ngapi? Matokeo ya siku, matokeo yake utakufa hujafikia kwenye malengo. Na ndo maana hiyo, sikiliza, adui anafanya hivyo ili kuzofisha uwezo wa Mungu katika maisha ya mwanadamu, kumfanya Mungu aonekane ni muongo. Huyu Mungu aliruhusu huyu mtu azaliwe. Watu wengine, nilikutana na mtu mmoja anasema ni heri nisingezaliwa. Kwa nini mimi nilizaliwa? Nina miaka 40, maisha yangu hayaeleweki, nateseka. Magonjwa ni mimi, kila kitu ni mimi, shida ni mimi, mpaka hivi leo Esther sijaoa, sina mke, nateseka, kazi sina, mpaka nyumbani kwetu wamenifukuza. Lakini yule mtu ukimwangalia katika ulimwengu wa roho ni mtu aliyekusudiwa kubarikiwa. Kumbuka kuna mtu mmoja nilipotazama nikagundua kwamba shetani alikamata mahali fulani tu. Sio, unanielewa? Alikamata mahali fulani. Sio, unanielewa? Amekamata mahali fulani. Alipokamata yule mtu hawezi kufanya kitu chochote tena kwa sababu ya hilo tatizo, na hawezi kuliacha, na hawezi kuoa, na kazi hakuna. Mimi nikamwambia hebu ingia kwenye toba, udumu sana kwenye toba. Akaniambia hili tatizo nilienda kwa mchungaji nikapewa mafuta na maji. Nikaambiwa niwe natoka saa 8 usiku naoga. Jamani nyie, hey. Na tatizo alikuisha, na nikatoa na sadaka. Na hawachelewi. Unajua ni kwa nini wanatengeneza vitu? Ni kama biashara. Kwa sababu mafuta utaenda kununua, mwenzako anazalisha. Yaani ili imegeuka kuwa biashara. Jamani, tuamkeni. Kama wamechagua kumtumikia Mungu wamtumikie tu, lakini waache kufanya biashara za mafuta. Hey, watumike. Kama wanataka sadaka waseme tu kwamba leta sadaka. Lakini hii habari ya kwamba uje uchukue mafuta yanauzwa kiasi fulani ni biashara. Ananunua lita 5, anapima, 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 anapima alizeti, anapima, anapima, anapima alizeti 25,000 Dodoma, si ndio? Alafu mtu anaenda anauza laki. Sio biashara nzuri hiyo. Eti? Kwa nini asiwe tajiri? Alafu wewe kwa ujinga wako unafikiri ni upako. Upako? Unaenda kufanya biashara kwa ujinga wako ambavyo huna akili. Mimi niseme hivyo kwa sababu kuna vitu vingine unajua vya kawaida kabisa. Ha. Wewe mwambie niombee bila mafuta na nisinunui. Kama unataka sadaka, usikie sadaka, toa tu sadaka, lakini sio kwa namna ya biashara. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Basi naomba tuingie tu kwenye maombi, watumishi wa Mungu, kwa sababu hatuna muda wa kutosha. Ya, tuingie kwenye maombi. Naomba tusimame. Lakini nahisi leo Mungu alitaka kusema na watu wa aina hiyo waliodanganywa kupitia mafuta. Wapo kabisa. Mungu leo anataka kuwaokoa. Wapo. Bwana Yesu asifiwe. Jiandae sasa kwa ajili ya maombi.
Takuwa na dakika chache tu. Hebu uambie moyo wako kwamba nataka kutoka siku ya leo, sitaki kuwa chini ya kalenda ya shetani, sitaki. Hebu sema, sema kwa hasira kabisa moyoni mwako kwamba sitaki, Wala watoto wangu sitaki, na chochote nilicho nacho sitaki kuanzia leo, kwa jina la Yesu.
Sitaki.